Hello mtazamaji wa tmedia, ni Gospel Info na Natasha Mkama. Nataka niwaleteni jambo moja kubwa, hii inaitwa event ya mtoko wa Pasaka. Shusho ashangazwa na Diamondplatnaz kukubali kumsapoti katika jambo kubwa linalowaweka pamoja yeye na nguli mwenzie Rose Muhando. Manguli hawa wa muziki wa Injili Tanzania, Rose Muhando na Chritina Shusho, wana jambo lao pale Mlimani City siku ya tarehe 9 mwezi wa 4. Hii inaitwa mtoko wa Pasaka. Bwana mama huyu nguli wa muziki wa Injili ameshangazwa sana na kitendo cha Diamond kukubali kumsapoti katika jambo hili kubwa. Lakini yote 9 10, mama huyu ameshangazwa sana baada ya Diamond kutoa salamu ya kwamba siku hiyo atakuwepo. Ni kitu ambacho Chritina Shusho amekiona ni cha ajabu sana. Amezoea kuwaona hawa watu wanakuwa na mitoko yao huku akiwa na mabodyguard nini, anawaonaga ni watu fulani wakubwa. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kusema kwamba atakuwepo kwenye hii event ya mtoko wa Pasaka, mama huyu ameshangaa sana na amejisikia vizuri sana. Tamasha hili au event hii itafanyika pale Mlimani City Aprili 9 mwaka huu. Huu utakuwa ni mtoko wa maana kweli kweli ambao kila mtu anausubiria. Shusho bana asema alipiga story na Harmonize. Watu hawa bwana walikutana wapi sijui, lakini walipiga story na Harmonize. Harmonize akamwambia mama huyu ya kwamba mimi naguswa sana na nyimbo zako. Yaani wewe, mimi naposikiliza nyimbo zako ninapata kusikia amani sana. Na mama huyu alishangaa sana kuona kumbe nyimbo zangu mpaka Harmonize anazisikiliza. Na Harmonize akasema ya kwamba unapoimba nyimbo zako zinatufanya sisi tumjue Mungu na pia tuamue kumfata Mungu au tumuache. Huyu Harmonize bana anasema yeye mara kwa mara anasikiliza nyimbo hizi za gospel za mama huyu nguli wa muziki wa Injili. Yote 9 10, mama huyu ameshangaa sana na kusikia hata kulia baada ya Harmonize kusema hivi, ipo siku moja na mimi nitaingia kanisani. Je, unadhani ni kweli siku moja Harmonize ataacha mziki wake huo wa Bongo Flava na kuokoka na kuingia katika tasnia hii ya muziki wa Injili? Mpenzi mtazamaji wa tmedia, endelea kufuatilia kila kinachoendelea hapa tmedia. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike.